Tangu ligi ya soka ya Tanzania bara imeanza kurindima tena, ishu ya Feitoto imekuwa kimya hivi, lakini tunazo taarifa za hivi punde kuhusiana na nyota huyu wa mpira kutoka nchi ya Tanzania, Zanzibar pale, aka Zanzibar Finest, kiungo Feitoto. Yes, ipo hivyo. Na kiungo huyu wa zamani wa Young Africans Feitoto, kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba hana mpango wa kuweza kurejea Young Africans kwa kile anachoendelea kukiamini kuwa hakutendewa haki na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF pale, kwa kuweza kuzungumza na kuweza kusema kwamba ni mali halali ya Young Africans. Sasa kwa mujibu wa watu wake wa karibu wa kiungo huyu wa mpira ni kuwa kwa hivi sasa hatocheza ligi kwa msimu huu kutokana na kuwa na mpango na timu yake ya wanasheria kuwa sawa kwenda mbele zaidi kutafuta haki, yani kwenda kasi, huku yeye Feitoto sasa kwa sasa akiendelea na programu zake za mazoezi alizoweza kupangiwa na kocha wake. Nje ya hilo pia watu wanaomsimamia kiungo huyu kwa sasa wapo nchini Uturuki na Uhispania wakiwa kwenye mipango ya kuweza kumtafutia timu Feisal Feitoto ili mambo yakiwa sawa basi aendelee kucheza soka la kulipwa katika moja ya nchi hizo, Hispania ama nchi ya Uturuki. Pia kuna taarifa huenda kiungo huyu akakaa nje mpaka mwaka 2024 Mei 30, kipindi ambacho mkataba wake utakapoisha kwenye kikosi cha Young Africans, ili awe huru kutafuta malisho sehemu nyingine baada ya kuisha kwa mkataba wake. Taarifa ndo hizo kuhusiana na nyota Feitoto. Kwa hivyo hana mpango kabisa wa kuweza kurejea Young Africans. Kwa wale ambao bado tuna matumaini, hana mpango kuweza kurejea Young Africans, lakini kuna mpango pengine akaenda Uturuki ama Uhispania. Je, ni Real Madrid ama Barcelona, Atletico Madrid pia tusubiri na kuona. Lakini pia kuna taarifa kwamba hatocheza mpaka mwaka 2024 kunako Mei 30. Hivyo hivyo, na taarifa ziko hivyo, zimesimamia kucha namna hiyo. Yes, tuambie una mpango gani, una mshauri nini Feitoto kiungo wa mpira? Endelea kutufuatilia, subscribe kama bado hujafanya hivyo.